Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Shukurani za dhati zimwendee Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuletea umuhimu wa ndoto. Umuhimu wa ndoto. Watu wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna watu ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia wanapata njozi vizuri pale ambapo wanapokuwa wamelala, lakini wakiamka asubuhi wanakumbuka ndoto zao, lakini wanapuuzia. Na kuhusia na kuisi nafsi yangu kutokupuuzia ndoto. Kwa sababu gani? Mbele utanielewa. Lakini pia kuna watu baina ya hao ambao wenye kuota, lakini akiamka asubuhi amesahau alichokiota. Huyu ana tatizo la kukosa kumbukumbu. Hata katika mfumo wake tu wa maisha kuna mambo mengi akiyafanya huwa anasahau. Hili ni jambo hatari sana katika maisha ya mwanadamu, katika masuala mazima ya kusahau. Wewe ambaye unasahau, nitafute. Namba zangu za WhatsApp zipo hapo kwa wale walioko nchi za nje. 771 ndio namba yangu ya WhatsApp. Lakini 220 hiyo ni namba ambayo kama upo Tanzania unaweza ukanipigia, lakini pia inapatikana pia na Imo. Ukijihisi una tabia ya kusahau kila mara kwa jambo ulilolifanya, baadaye unasahau kabisa umefanya nini au umeweka hicho kitu mahala gani, basi hebu nitafute ili niweze kukuelekeza ufanye nini ili kumbukumbu ziweze kukaa vizuri. Au kama una watoto au una mtoto ambaye anapofundishwa shule au madrasa anasahau, kumbukumbu inakosekana, nitafute ili nikuelekeze njia gani tunaweza tukaifanya mtoto wako akawa genius, akisikia kakamata, akiambiwa kashika. Lakini pia watoto ambao hawarekebishiki pale ambapo wanapoelezwa na wazazi wao, basi inshallah pia nitafute, inshallah tutafute kumwomba Allah tabaraka wa taala alete kheri. Lakini kuna watu katika hao wao hawaoti kabisa, yani akilala anaamka asubuhi hajaota chochote. Huyu ni mgonjwa, huyu anakosa kitu kikubwa katika maisha yake. Narudia tena na nasema kwa kusisitiza, huyu ni mgonjwa na anakosa kitu kikubwa katika maisha yake. Kama unalala tu unaamka asubuhi, basi jua una matatizo makubwa. Kwa sababu gani? Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arruya, yani ndoto, yanqasimu ila thalathatu aksam, imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kisha akazifafanua sehemu hizo akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arruya bushra min Allah, kuna ndoto ambazo ishara yake ni bishara kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Allah kuja kwa mja wake. Na hii ndio mawasiliano pia yaliyobakia ya direct baina ya mwanadamu wa kawaida, na hii inaweza ikamwendea yoyote, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, awe Muislamu asiwe Muislamu, imidhali wewe ni mja ulioumbwa na Allah tabaraka wa taala, mawasiliano haya bado yapo. Ni mawasiliano ambayo ni moja kati ya wahi ambayo yalikuwa akitumika kwa manabii waliokwisha kupita, hata kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kwa manabii wengine akiwepo Nabii Allah Ibrahim pale alipoota kwamba anamchinja mtoto wake. Lakini pia vile vile kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita vya Uhudi. Kabla ya vita vya Uhudi kuna ndoto ilimwijilia. Sehemu inayofuata tutaielezea hiyo ndoto na yapi yalijiri baada ya ndoto ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wahai kwa njia aina kuu tatu ziliteremka kwa manabii. Njia ya kwanza ilikuwa ni Jibril kushuka kwa manabii na kueleza kile ambacho Allah tabaraka wa taala anawaamuru wao wakifanye au waelekeze watu wao. Lakini pia vile vile ikawa zinakuja ruya. Kwa ruya au kuna kitu kinachoitwa al-irham. Kuna mtu unaweza ukakaa mahala hivi ghafla ukahisi sio salama maeneo hayo. Ukinyanyuka kweli maeneo yale inatokea hatari. Miongoni mwa jambo ambalo siku moja nilishakulifanya katika wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, katika kijiji au kata, katika ardhi ya Bukene. Siku moja nilikuwa nafanya dua na kueleza umuhimu wa kutokudharau mambo, au maana ya irhamu inapokuja uifanyie kazi hapo hapo. Nimekaa nafanya dua, lakini ghafla ikanijia tu akili inaniambia wale waliokaa chini ya ukuta wote watoke. Basi nilisema kwa ukali, nikawaambia wote mliokuwa kaa chini ya ukuta wote tokeni, njooni katikati. Nikasema walikuwa watu wengi sana, lakini alhamdulillah, bahati nzuri wale watu walikuwa ni waelewa, wote wakanyanyuka.
Anamalizikia mtu wa mwisho, basi lile pande la ukuta lote ambao walikuwa wameegemea wamekaa chini yake lote likadondoka kwa upande walipokuwa wamekaa, ambao lilikuwa linaweza kufunika kuanzia safu ya kwanza mpaka safu ya 10, kwa sababu ni ukuta uliokukua mrefu kwenda juu, lakini ni mpana katika ujenzi wake, na maana pale pangepatikana madhara makubwa. Hiyo ni irhamu. Na we pia upo hivyo. Kuna siku unaweza ukakaa tu ukahisi sehemu hiyo sio mbaya, au ukahisi tu kuna mtu ana tatizo, ukipiga simu na kweli unakutana na tatizo hilo analo. Usipuuzie irhamu inapokuijia, wala usipuuzie ndoto. Kwa hiyo wewe unaojikuta kwamba wewe unalala alafu hauoti, wewe una shida kubwa, una matatizo makubwa, nitafute ili tujue ni jinsi gani tunajinusuru katika hilo. Kwa arruya bushra min Allah, Mtume anasema ndoto ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia akasema wa alhurumu minashaitani, na zile njozi mbaya zikaitwa kwa lugha ya Kiarabu ni alhurumu minashaitani. Zote zina fasili ya ndoto, na alhurumu minashaitani, kuna ndoto zinazotokana na mashaitani, ndo wale aina za majini mahaba. Lakini mtu anaweza kalala akaota anafanya jimai na mtu ambaye wanaheshimiana naye sana. Ukiona unafanya tendo la ndoa usingizini na mtu unaheshimiana naye sana, nitafute. Fasiri ya dude ulilonalo katika mwili wako ni hatari sana. Lakini inakuwa ni tofauti na mtu ambaye akihisi au akiota anafanya tendo la ndoa na mtu asiyejuana naye. Lakini ukiota unafanya tendo la ndoa na mtu au wa jinsia moja, ima ni mwanamume au mwanamke, usingizini, basi jua una uchawi unaoitwa shuudha au shabadha. Nitafute wewe unaoguswa na uchawi unaitwa shuudha au shabadha, unaweza ukajikuta ukatibiwa sana dawa za majini mahaba, lakini usipone. Lakini pia shuudha au shabadha inaweza kukukuta pia kuna dalili zake. Unaweza ukajikuta umefanya tendo la ndoa, ukimaliza unakuta zile dalili zote unazo. Hii so majini, hii ni shuudha au shabadha, ni aina ya uchawi. Kwa ukiota ndoto hizi za kutisha pia nitafute insha Allah, nikuelekeze, nikufafanulie. Hasa inaweza ikawa ni kheri kwako ili kupata kama ni shari inataka kukukuta, kwa sababu ndoto inakuja kukutahadharisha. Huenda kuna kheri kubwa ambayo inatakiwa ije, ufanye dua ili kheri hiyo ipate kukufikia, kwa sababu ya hasadi za walimwengu walizonazo. Kuna wengine watambuzi, akikutazama anajua wewe kipawa chako kikoje, kwa anaweza kafanya jambo ili neema isikujie. Kwa ukiota ndoto nzuri umepata fasiri yake, faida yake, utafanya dua ambazo zinaitwa daf'ul balai wal afati. Na hii daf'ul balai wal afati pia ni dua ambazo zina faida pale ambapo kuna shari ambayo inatakiwa ikukute kwa ajili ya kuweza kujinusuru nayo. Lakini aina ya tatu ya ndoto ni ile ambayo umeshinda jambo ukalikariri jambo fulani, alafu usiku likajirejea katika ndoto hii. Mara nyingi haizingatiwi, na pale ambapo utakapoleta fasiri yake, sisi tuna maswali tutakuuliza ambayo yataashiria kwamba ni jambo linalohitaji kutafsiriwa ama la. Sasa nisikilize, kwa wale ambao mnadharau ndoto. Jaa rajulu ila Biauni Dharrabi, siku moja alikuja mtu mmoja kwa Biauni Dharrabi. Huyu Biauni Dharrabi ni moja kati ya watu wema, ni moja kati ya watu ambao walioshika dini ya Allah tabaraka wa taala. Yule mtu alivyokuja kwa Biauni Dharrabi akamueleza, akamwambia, ya Biauni Dharrabi, inni raaitu kaanna dikan saha bibabi baitika, inni raaitu fil manami kaanna dikan saha bibabi baitika. E Biauni Dharrabi, nimelala mimi nimekuotelea ndoto kana kwamba jogoo anawika nje ya mlango wako. Abi Auni Dharrabi hakudharau ile ndoto kabisa. Baada ya kutokudharau ndoto ile, faqama musri'an, alinuka hali ya kuwa anapopa ya juu kwa haraka, ila Muhammad ibn Sirin, akaenda kwa Muhammad ibn Sirin. Alipofika kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, ya Muhammad ibn Sirin, huyu Muhammad ibn Sirin ni bingwa kufasiri ndoto na watu wengi wanatumia njia zake alizokuwa akitafsiria ndoto kwa tafsiria watu wa sasa. Alipofika akamwambia, Muhammad ibn Sirin, amekuja mtu nyumbani kwangu asubuhi ya leo, ameniambia kwamba kaanna dikan saha bibabi baiti, kwamba kana kwamba jogoo amewika nje ya mlango wangu. Muhammad ibn Sirin akamwambia, la in sadaqat ru'yaka, ikiwa ndoto uliotewa ni ya kweli, latamutunna ba'da 34 yauman. Akamwambia ndoto hiyo uliotewa kama ni ya kweli, aliyokuotea akakuotea kweli, utakufa baada ya masiku 34. Abi Auni Dharrabi aliposikia vile hakuwa na shaka, fataba ila Allah, akarejea kwa Allah tabaraka wa taala masiku yaliyobaki hayo 34. Fataba ila Allah, akatubia kwa Mola wake mlezi. Na ilipofika siku ya 34 Mata faj'atan, Abi Auni Dharabi alikufa ghafla. Baada ya kufa ghafla, kwa sababu alishawaeleza ndugu zake, jamaa zake kwamba amefasiriwa ndoto baada ya masiku 34 atakufa. Ile ndoto ilienea katika ardhi yote waliokuwa wanakaa, kitu ambacho kiliwafanya watu washangae sana. Mambo matano hakuna mwanadamu anayoyajua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Mbinguni malaika pia na wao hawajui. Hivyo baada ya kumzika Abi Auni Dharabi, kundi la watu likatoka mazishini, hawakurudi nyumbani, wakaenda moja kwa moja kwa Muhammad ibn Sirin. Kwambie Muhammad ibn Sirin, hebu tueleze imekuwaje ndoto yako tulioisikia imekuwa kweli? Mambo matano hakuna mwanadamu anayoyajua. Miongoni mwa hayo mambo ni mtu siku yake ya kufa. Wewe ulijuaje kwamba Abi Auni Dharabi baada ya masiku 34 atakufa? Muhammad ibn Sirin akasema, nimefahamu bijumlatil hisabi, nimefahamu kwa kujumlisha hesabu. Kivipi? Akasema huyu Abi Auni Dharabi kaotewa ndoto. Tena sikiliza, sio ameota mwenyewe. Achana na wewe kuota, hata mtu akikuotea usidharau. Anasema kaotewa ndoto, kaanna dika sahabi babi baiti, kana kwamba jogoo amewika katika nyumba yake au katika nyumba. Jogoo kawika nje ya mlango wa nyumba yake. Lile neno jogoo peke yake, ukiota jogoo umemuota malaika. Na wewe ukilala usingizini ikajitokea umeota jogoo, basi jua umemuota malaika. Lakini ukikaa ukasikia jogoo anawika, popote utakapokuwa, nyosha mikono, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu jogoo amemuona malaika. Lakini ukipita mahala ukasikia punda analia, basi mlani sheitani, ujue hapo ulipo maeneo hayo sheitani yupo na punda amemuona. Hapo jogoo, basi umemuota malaika. Na wewe ukiota umemuota jogoo, basi jua tafsiri yake umemuota malaika. Lakini ukisikia jogoo anawika, basi nyanyua mikono mbinguni, omba dua unayoitaka, kwa sababu jogoo kamuona malaika. Lakini pia ukisikia punda analia, mlani sheitani, kwa sababu hapo ulipo maeneo hayo sheitani yupo. Kwa hiyo mlani sheitani, kwa sababu punda atakuwa kamuona sheitani. Kaambia kwa tendo lile la kuotewa jogoo anawika nje ya mlango wake, huyo ni malaika. Lakini jogoo mwenyewe hakunyamaza kimya, aliwika. Ule ni wito, kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwafawna ujurahum yawmal qiyama wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Huo ni wito ambao Allah tabaraka wa taala atamuita kila mwanadamu. Lakini pia nikahesabu sasa kujua masiku bijumlatil hisabi, kwa kujumlisha hesabu. Nikachukua neno hili jogoo au kuku, ukilipeleka katika lugha ya Kiarabu anaitwa dikun. Dikun, dal, yau na kaf, ambao hidal ni namba 20, ye ni namba 10 na kaf ni namba 4. Ukizijumlisha unapata 34. Herufi za Kiarabu kila herufi moja ina namba yake. Kwa mfano alif ni 1 au 111 kwa herufi au kwa namba kubwa. Baada ya kujumlisha nikajigundua kabisa kwamba huyu ana masiku 34 tu ya kuishi katika ulimwengu, na kweli zilipofika siku 34 mata faj'atan, alikufa ghafla. Unaonaje kama Abi Auni Dharabi angedharau ndoto, angepuuzia ndoto, unafikiri ingekuwaje? Angekufa hali ya kuwa hajatubia makosa yake kwa Mola wake mlezi. Zileteni ndoto zenu. Hapo chini kuna namba zangu. Usisahau pia kusubscribe channel yetu hii ya Khalifa Makarama TV. Lakini pia usisahau kushare na kusambaza kwa wapendwa ambao wanatamani pia wewe wapate faida hii ambayo leo hii ninaitoa hapa. Lakini pia vile vile mpenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, katika akaunti yangu ya TikTok unaweza ukaifollow, usipite bila kufollow. Ifollow, lakini pia sambaza clip hii. Lakini pia nitaomba kwa wale ambao wenye uwezo, una kamera yako ambao unajua unatamani ifanye kazi kwa ajili ya Allah, basi naomba kamera hiyo ifanye kazi kwa ajili ya Allah. System yote ambayo inaweza ikasaidia katika kuendesha mitandao yetu hii ya kijamii au darsa zetu kwa ajili ya kumcha Allah tabaraka wa taala, watu wamche Allah, watu wapate kujitibia maradhi yao, watu wapate nusura ya dua na vitu mfano hivyo, basi naomba mchango wako wa kamera inshallah kwa namba zako, kwa namba zetu hapo chini, au kama unayo tutumie nchi yoyote, tutakuelekeza namna ya kamera hiyo kutufikia, tupate kamera, stand, maiki na taa zake. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Allah atakupa malipo makubwa kwa kila atakayefaidika na jambo hilo. Usidharau ndoto. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kwa mfano mtu akatokea akaota kwamba njiwa ametoka katika kinywa chake, njiwa akatoka katika kinywa chako kapaa mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba wewe muotaji wa ndoto hiyo hautokuwa na muda mrefu, utaondoka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Na ziko ndoto nitazileta baada ya hii Ambazo zinaashiria na zinaeleza dalili miongoni mwa dalili za kumwonyesha huyo muotaji siku zake za kuishi ulimwenguni zimekwisha. Lakini pia vile vile kuna watu wanakuwa na neema wamepewa na Allah tabaraka wa taala, neema ambayo inakuwa inawakwaza na kuwakera watu wengine, mpaka inafikia mahala kila unachokifanya hakiendi. Ukifanya biashara haziendi, ndoa yako haisimami. Leo anakuja huyu anatoa posa, anaondoka, harudi tena. Leo anakuja huyu anakwambia nitakuoa, harudi tena. Mwingine analipa mpaka mahali, lakini inaishia hivyo hivyo. Lakini kuna wengine wanandoa karibia tano, wengine mbili, wengine moja, hawajaseto kabisa katika mahusiano. Lakini kuna mambo mengi ya kibiashara, biashara zinaporomoka badala ya kupanda. Kuna hasadi kubwa. Hii dunia msione inazunguka, ina vita kubwa mno. Basi ukiona mambo hayo jua kwamba umefungwa na umefungwa kichawi. Lakini ishara ambazo zitakuijia mara nyingi watu hawa wanaijua na ishara hizi hapa zifuatazo. Cha kwanza kabisa, mtu mwenye kufungwa huwa anaota ndoto hizi hapa: raaitu almaqabira, raaitu almaqabir. Huyu mtu atakuwa anaota mara nyingi yupo katika makaburi, na ndoto hizi zikaitwa sihirul maqbara, ni uchawi wa makaburini. Lakini pia vile vile wakasema raaitu al-kharabati, kuota mapango, upo katika mapango, basi jua umefungwa na ndio maana mambo yako hayaendi. Lakini pia vile vile ukapendelea kuota walbuyutil mahjura, yani upo katika majengo au majumba yaliyohamwa, basi wewe jua kabisa umerogwa na umefungwa katika mafundo ambayo ili shughuli zako, biashara zako, mambo yako yasiende sawa. Lakini pia kwa mtu atakayeota amakinu mudhulima, yani akaota iko sehemu ya kiza mpaka yeye mwenyewe anaogopa katika mazingira alionayo au hofu katika njozi yoyote, basi jua wewe umefungwa mafundo ambayo yatapelekea shughuli zako, biashara zako, mambo yako yasiende. Au moja kwa moja katika ndoto yako antara fil manami shakhsa yuhbiruka annaka maskhulun man saharaka, au kamuota mtu katika ndoto anakwambia kabisa fulani kakuloga, au kamuota mtu anakurushia urozi au uchawi, basi amini kabisa huyo mtu kalifanya jambo hilo. Annaka masuhuru man saharaka, kwamba wewe umerogwa, lakini pia akakutajia yule aliyekurogwa. Subscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV, lakini pia sambaza na kushare darasa zetu hizi. Lakini wale wa TikTok naomba uifollow account yangu, lakini pia vile vile na kuombeni vifaa, naomba kamera kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, naomba stendi, naomba taa zake kwa ajili ya kunirahisishia mimi kufanya darasa zangu. Kwa leo tutaishia hapa, wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.